Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Update. Jina langu ni Felista Masai. Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde leo Julai 11 mwaka 2019 mjini Unguja, Zanzibar, ametangaza matokeo ya kidato cha sita ya mwaka 2019 na kusema ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 97.58 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 98.32 kwa mwaka 2019, ikiwa ni sawa na asilimia 0.74. Dr. Msonde amesema mtihani huo uliofanyika kati ya Mei 6 hadi 23 mwaka 2019, watahiniwa 91,298 walisajiliwa wakiwemo wasichana 37,948 sawa na asilimia 41.56 na wavulana 53,350 sawa na asilimia 58.44. Amesema kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 80,216 na watahiniwa wa kujitegemea walikuwa ni 11,082. Katibu mtendaji huyo amesema kati ya watahiniwa 91,298 waliosajiliwa kufanya mtihani, watahiniwa 90,001 sawa na asilimia 98.58 walifanya mtihani na watahiniwa 1,297 sawa na asilimia 1.42 hawakufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Dr. Msonde amesema watahiniwa wa shule kati ya watahiniwa 80,216 waliosajiliwa, watahiniwa 79,770 sawa na asilimia 99.44 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 33,883 sawa na asilimia 99.57 na wavulana 45,887 sawa na asilimia 99.35. Watahiniwa 446 sawa na asilimia 0.56 hawakufanya mtihani. Aidha, mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Charles Msonde amesema shule iliyoshika nafasi ya kwanza ni Kisimiri ya mkoani Arusha iliyokuwa na watahiniwa 60, ikifuatiwa na FEZA Boys ya jijini Dar es Salaam yenye watahiniwa 87 ambayo imeshika nafasi ya pili, na Ahmes ya mkoani Pwani ambayo ilikuwa na watahiniwa 112 ikiwa imeshika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne imeshikwa na shule ya Mwandreti kutoka mkoani Arusha, Tabora Boys kutoka mkoani Tabora, namba 6 ikiwa ni Kibaha kutoka mkoani Pwani, Feza Girls kutoka Dar es Salaam, namba 8 imeshikwa na St Mary Mazinde Juu kutoka mkoani Tanga, Kanosa kutoka Dar es Salaam na namba 10 ikiwa ni Kemebos kutoka mkoani Kagera. Pia Dr. Msonde akazitaja shule ambazo zimefanya vibaya katika matokeo hayo, ya kwanza ikiwa ni Nyamunga kutoka mkoani Mara, Haile Selassie kutoka mjini Magharibi, Tumekuja kutoka mjini Magharibi, Bumangi kutoka mkoani Mara, Buturi kutoka mkoani Mara, Mpendae kutoka mjini Magharibi, Enkenford kutoka mkoani Tanga, Nsimbo kutoka Katavi, Mondo kutoka Dodoma na Kembe Samaki A Islamic kutoka mjini Magharibi. Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram, tukitumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakuwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.